Swala la kuwa ndani, watu wengine nafikiri vitu vingi vinabidi visimame. Si maisha ya kawaida ambayo watu wengi wameyazoea. Nadhani watu wengi tumezoea kufanya kazi, kuwa nje, kukutana na marafiki, kukutana na watu wengi. Yaani kwa kifupi ni kwamba maisha ya kawaida yamekuwa hayapo tena. Inabidi uwe ndani na ujilinde, uwe ndani na ujilinde. Kwa hiyo nadhani athari ni kubwa kama ambavyo unaona, especially kwa sisi ambao tunafanya kazi, ni ngumu uwe unakaa tu ndani. Najua kuna mambo mengi sana yatakuwa hayaendi. Kwa mimi binafsi, mimi mcheza mpira, inabidi niende mazoezini, nifanye mazoezi na wenzangu, tucheze mechi. Hivyo vitu havipo tena, kwa hiyo inabidi tukae ndani. Kwa hiyo nafikiri athari zake ni kubwa, lakini kwa sasa hivi nafikiri muhimu zaidi ni kujilinda, kwa sababu likishapita hili tutarudi katika hali ya kawaida, katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo muhimu sasa hivi ni kujilinda, kuweza kuepukana na maambukizi na kuwa salama. Hayo mambo mengine yatarudi baadaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kutokana na uelewa kwamba hii ndo kazi yangu na as a professional inabidi nizingatie zaidi katika kipindi hichi ambacho hakuna mazoezi ya pamoja. Muhimu ni kujaribu kukeep fit. Kwa hiyo kwa jitihada zangu pamoja na wakufunzi wa timu ya Aston Villa wanajaribu kutuma program kwa wachezaji kwa ajili ya kujikeep fit. Kwa hiyo mimi binafsi pia napata program kutoka kwa wakufunzi ambazo natakiwa nizifanye. Kwa hiyo tuna keep fit, tuna keep fit kwa njia yoyote ambayo inatakiwa, mradi uweze kuepukana na maambukizi, lakini vile vile usiweze kutoka katika reli ambayo kila mwanamichezo anapenda kuwa nayo. Kwa hiyo tunajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kipindi hichi kitakapokuwa kimekwisha, basi utakaporudi viwanjani usiwe umerudi sana. Automatically huwezi kuwa sawa, kwa sababu kuna games ambazo huzipati, kuna group training ambazo hauzipati. Kwa hiyo haviwezi kuwa vitu sawa, lakini kwa vile ambavyo unaweza kuvilinda, basi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunavilinda na tunakuwa sawa pale ligi zitakaporudi na hali ya kawaida kuwa inaendelea.